Yes, Rich Mshonaji teacher in the class, twende na hili gubeli jamani. Hili gubeli lina half kama mnavyoiona hafu yake hapo. Hafu imekatwa tofauti na gubeli imekatwa tofauti. Sasa naenda kuwaonyesha jinsi ya kukata hafu tofauti na gubeli tofauti. Twende darasani.
Kama kawaida nitaanza hafu, afu ndo nije nimalizie gubeli. Nitaanza hafu, jinsi ya ukataji wa hafu. Hafu ni ya kawaida, utakata kama kawaida. Nitapima bega langu hapa 14, bega 14 nitaweka alama hapa. 14. Hapa nimetoa inchi moja ili bega langu lishuke. Alafu kutoka hapa mpaka hapa nimeweka inchi 8 kama hivi. Hii inakatwa tofauti. Alafu nitapiga mstari wangu wa hapa kama kawaida hivi. Yes. Ehe. Alafu nitapima kifua. Hii kifua kama kifua ni 32, yaani utabidi ushape kwa ndani kwa sababu hii kwa ndani ndio na shape. Kifua 32, nitapima 8. Alafu nitaongeza za kushonea inchi moja na nusu. Nafanya hivi. Alafu hapa nitatoa inchi moja kwa ajili ya kwapa, kushape kwapa, nitashape hivi. Kumbuka humo ndani ya gubeli kuna, yani hii hafu inakuwa ni kisingrendi. Sawa? Yani gubeli la juu ambalo litakuja lipite hapa kwa juu, ile gubeli ndio litaziba hiki kisingrendi. Kwa ngoja uangalie ukataji wake. Alafu tumbo nitapima tumbo la 28, nitaweka 7. Nitaweka hivi, alafu nitaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo nitakata hivi. Hafu yangu ni ya kawaida, kwa hiyo nitakata kipande cha mbele kwanza, alafu hapa shingo nitaweka inchi 3. Alafu upana wa shingo haitakiwi iwe inchi 3.5, itakiwe iwe isiwe pana sana. Kwa hii itakuwa round hivi. Sawa? Kwa hapa nitakata kama kawaida, nitakata hivi. Hafu yenyewe ni ya kawaida, ni ya kawaida. Kata hivi. Sawa? Hafu hii haina hata nyonyo. Ile inatakiwa ishape. Sawa? Alafu hapa katikati utaweka alama. Hapa ndo katikati ya alama, hapa ndo utakuja tuweke linda box. Kwa hii itakaa hivi. Sawa? Kwa linda box yetu itakuja ikae hapa. Sasa ngoja tukate gubeli lenyewe. Tunakata kipande cha mbele kwa sababu kipande cha nyuma na cha mbele vipo sawa. Kwa hiki nitakata tu kipande cha mbele hivi, alafu twende tukakate hii gubeli. Hapa kitambaa changu hapa tunaenda kukata sasa gubeli lenyewe ambayo nitakunja hivi mara moja. Nitakata kipande cha mbele, alafu hiki kipande cha mbele we mwenyewe unaweza ukaamua. Hiki kipande cha mbele ukakikata kopi. Sawa, ukakikata kopi ili kikawa sawa na kipande cha nyuma. Sawa. Kwa hapa nitapima bega kama kawaida, nitapima bega 14, tulipima bega 14. Sawa. Pima bega 14, alafu nitapima tena mkono. Mkono wako unatakiwa kama unakuwa mrefu unakuwa mrefu. Maanake mkono unakuja unaungana na kipande cha half. Kwa nitapima mkono wangu utakuja mpaka kwenye 12. Huu ndio mkono wa gubeli langu, si ndio? Kwa hiyo sasa kitu nitakachokifanya hapa ni kupima kwa hapa. Nitapima kwa hapa tena ambayo tulipima inchi 8 hii hapa. Tulipima hapa inchi 8. Half ya hiki kipande hiki ni kipande. Half yake ni ngapi? Half yake hapa ni tumeweka 11, si ndio? 11. Kwa hiyo nitapima kutoka hapa mpaka hapa, 11 ni hapa. Kwa hiyo nitapandi 11 hapa ndo chini ya unaweza ukaifanya, unaweza ukampima mteja wako. Usikalili nilichokuelekeza hapa kwa sababu hapa mimi nimetumia kukuelekeza. Lakini unatakiwa umpime kutoka hapa kwenye bega mpaka chini ya kifua ya kuungia. Sawa? Kwa hiyo mimi nitaweka, kama umempima 14 chini ya kifua, maana yake utakuja upande kidogo utaweka 13 ili hata ukishona nani. Kwa hapa nitapanda kidogo 10 hapa. Sawa? Kwa hiyo nikuonyeshe inapokaa. Kwa hiyo nitakata hivi, itakuwa hivi. Sawa? Ili nikubali itakuwa hivi. Kwa hapa nitaongeza upana wa hapa. Ili kusudi kwamba hapa si nitakuja niweke linda box, nitaweka inchi 5 za linda box. Hivi. Sawa? Hizi inchi 5 ni za linda box. Nitakata hivi. Sawa? Kwa hii itakuja hivi. Sawa sawa. Kwa hiyo hizi ni za linda box. Haya, kutoka hapa Mpaka huku utapima urefu wa gauni lako. Kwa mimi gauni langu nitaliwekea hapa 29. Hili gubeli nitaweka hivi. Kwa huku kama litatoka hivi, litakuja livimbe hapa, litavimba, litavimba, alafu litashuka huku. Sawa, litashuka urefu wake utakuwa mpaka huko. Kama hivi mimi ninavyokuonyesha. Yaani ni simple sana, ila kama hujaelewa ndo unaweza ukaangalia. Kwa hiyo likivimba hapa ndo utaangalia hivi. Kwa hiyo mimi kwa mfano nimekata hivi. Sawa, nimekata hivi, alafu nimekuja nimekata na huku. Sawa. Hiki kipande nilichokitoa hapa ndo half hiki. Nitaweka alama hapa. Hapa ndo linda box. Kwa na huku nitakata urefu wa gauni. Sawa. Nitakata urefu wa gauni lote. Na huku nitakata mkono. Ehe, nitakata mkono. Nitakata mkono alafu hapa nitakuja nikate hicho cha kuvimba, nitaweka hivi. Sasa ngoja nikuonyeshe inavyokaa. Hii hapa utatoa kopi yake. Hii hapa utatoa kopi yake. Kwa hapo utapima inchi 5 zako zile uliweka alama ukasema kwamba hizi ni za linda box, inchi 5 ni hizi hapa, nitaweka alama yangu hii hapa. Nitaweka alama hii. Haya. Hii hapa itakuwa hivi. Sawa? Itakuwa hivi. Kwa hiyo hii nitachukua hapa, nitaweka linda box hapa, na hii nitachukua hii nitaweka hapa. Sawa? Nitaweka hapa. Kwa hiyo nitachukua hiki kipande cha mbele cha hafu hiki. Hiki ndo kinakuja hapa. Kinakuja hapa katikati hapa. Kinakuja humu kwa ndani. Yaani hiki utakishona tofauti. Yaani utakishona kama kisingrendi kwa ndani, yaani cha kumfiti mtu, lakini hiki ndo kinakuja kinapandia kwa juu. Ina maana utakishonelea kwa juu. Ina maana hii linda box itakuja hapa katikati, utaishona kwa juu, alafu hiki kitapita moja kwa moja, kitakuja kiingie huku. Kama utakata cha jumla, ina maana kitakuja kiingie huku, alafu na hiki kitakuja kipite hapa juu. Sawa? Kitakuja kipite hapa juu, linda box yako itakuwa hivi. Sawa? Kwa hiyo utakishonelea hapa katikati hapa. Kwa hiyo hiki kwa ndani utakuwa umekifitisha, yani itakuwa gauni lako itakuwa limefiti kama kawaida. Yaani hiki kisinglet kinatakiwa kimfiti, yani upime vipimo kwamba kifua ngapi. Kama kifua ni tumepima 32, inatakiwa ukishone kabisa, ukishone kipande cha nyuma na cha mbele uvishone kabisa. Alafu hiki ndio unakuja unakivishia kwa juu. Hapa katikati ndio linda box inakuwa hapa. Unakivishia kwa juu, alafu hii unaishona kwa ndani hivi. Sawa? Unaishona kwa ndani, itapita hapo kwa juu. Na huku sasa unakuja unaishona kwa ndani hivi, itapita hapa kwa juu, yaani utaishonela kwa ndani huko. Alafu hiki kisinglendi kenyewe kitabaki hivyo. Kwa hiyo kwa ndani itakuwa imefit. Alafu kwa nje ni gudeli, yani kwa nje ni gudeli. Kwa hiyo mshono wake unakuwa hauonekani. Sijui hapo mnakuwa mmenielewa. Kwa kama mtakuwa mjanielewa mtabidi mniambie kabisa sijaelewa, alafu niwaelekeze vingine. Sawa, ila hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo hiki cha ndani utakishona kama kisinglendi, yani kisinglendi ambacho kama kitopu. Hapo kitopu mtakuwa mmenielewa. Unakishona kama kitopu, unahakikisha kinamfit. Alafu hiki ndio unakuja unakivisha kwa juu. Hivi hakikisha umekata viwili na hivi viwili. Kwa hiyo hiki katikati ni hapa, linda box inakaa hivi. Hivi ndio gudeli na hivyo inakatwa simple sana, lakini ukiangalia mtu kavaa unaweza ukachanganyikiwa. Kwa hiyo hii utaishonelea kwa juu, inazunguka mpaka nyuma, na hii utakuja unaishonelea hapa kwa juu, hapa inazunguka mpaka kwa nyuma. Yes. Teacher in the class, kama kutakuwa mtu hajanielewa mtaniuliza maswali alafu nitaweza kuwajibu. Sawa, ni simple sana. Yaani hii ni rahisi. Ukisikia ni rahisi, ni rahisi hivi. Sema kushona kwako wewe ndio unatakiwa uwe makini jinsi ya kuiweka. Kwa hiyo utaishona hapo, itakuja ipite humu, na hiki kitopu chako kitakuwa kisinglendi kwa ndani. Yes. Teacher in the class, kama kutakuwa mtu hajanielewa mtaniuliza maswali. Alafu na urefu wako utapima kama ulivyo. Yes, mishono ni simple jamani. Sawa? Mishono ni simple sana. Sema tu kwa jinsi mshono unavyokuwa unaonekana ndio unakuwa unajiuliza maswali mengi kwamba huu mshono unakataje. Yes, teacher in the class jamani, tunaendelea na darasa. Nimewacha mpumzike hii sikukuu, lakini sasa hivi tunaendelea na darasa. Yes, mtaniuliza hayo maswali yenu.